Una 77.
What is 77? Maana tu wa kweli ina value gani kwa wananchi wa kawaida?
Grupu lako la damu ni grupu gani?
O positive.
O positive.
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nataka kujua. Lakini O watu wanapona haraka. Kwa wiki moja anaweza akawa nasari au akapona.
Sisi wawili wote ni O positive.
Lakini kazi anayofanya na neno kukata tamaa, mbona ni vitu viwili tofauti? Lakini wanawake, wewe unadhani kuna wanawake, kuna wasichana sasa hivi?
Tuko makundi mawili, matatu.
Mko makundi matatu. Kundi la kwanza, Kundi la pili.
Watoto. From zero mpaka vinakuja miaka 10 hivyo kitu vinakumaliza la saba. Kundi la pili ni mabinti ambao tunaenda nao kuanzia hiyo miaka 11. Tunaenda nao nafikiri mpaka 30s. Ndio unakuja kuwakuta sasa wanaoitwa wanawake na wamama watakaoanzia kwenye 40s.
Wewe ni mwanamke msichana?
Mimi ni mama.
Wewe ni mama.
Mwanamke. Ile kundi mimi hapana. Sio siwaelewi. Siwaelewi kabisa.
Unajua mwanaume anaweza akakata tamaa. Ndio maana nakuuliza wewe ni kati ya kundi gani? Kuna wasichana, kuna wanawake. Sasa inategemea na mnavyoishi. Unajua mtu anaweza kuwa anamtizama mwenzako, unaona do.
Ngoja nikwambie Msigwa, ukweli halisi. Hata ukija nitakapokuletea mume wangu ukamface, mtabaki peke yenu. Ukweli kweli. Sisi tulianza maisha tukiwa askari wapya. Bahati mbaya mimi nilitokea JKT ile mwaka 2001. Mimi mwenzangu yeye alikuwa. Sisi tukiwa JKT jeshi liliajiri nyuma yetu mara mbili. Tunatoka kwenye background tofauti. Yeye alipita TPDF akafanya mafunzo yale miezi 6 wakaajiriwa. So hawajui zile kurushani kutafuta ajira mnavyosikia wamemaliza JKT wamerudi nyumbani. Mimi sikuiface ile. Lakini kitu kingine pia family background. Mwenzangu amekuwa maisha ya quarters na alikuwa maisha fulani ambayo yalikuwa ya mafungamano na watu wenye status fulani. Mimi natokea kwetu huko porini Arusha, mimi ni Meru, mwenzangu ni Mkorino so nililelewa kwenye chini ya bakora. Na Mungu utafanya kazi na utaenda shule. Ukifeli shuleni kuna rungu, ukirudi nyumbani ni habari ni ile ile. Kwa namshukuru Mungu na washukuru wazazi wangu japokuwa hawakuwa pamoja. Waliachana sisi tukiwa wadogo. Kwa hiyo tulipokuja kukutana, mimi sikuwa na mahusiano maisha yangu ya awali ya jeshi. Kabisa. Huyu ni rafiki yangu wa kwanza na ndiye amekuwa mume wangu. Lakini alikuwa na mambo mengi. Mengi sana tangu mwanzo. Tutapigizana kelele, hivyo tutaenda hivyo. Kwa hiyo tumepita scenario za namna hiyo ambazo zimetuletea confrontation nyingi sana ndani. Zingine unasema for sake let's proceed hivyo. Lakini 2018 akapata ajali. Alikuwa anaendesha pikipiki akagongwa. Tukaumia sana, akapata recovery. Ilikuwa ni ajali mbaya sana, ilimwacha na ulemavu wa kudumu. Namshukuru Mungu baadaye aliinuka, ni neema ya Mungu kwetu, sababu hamna mtu alitegemea. Kipindi Akipata ile partial recovery sasa unasema this man can move, akaanzisha relationship. Lakini by then wakati bado yuko chini wa kuuguza, kwa tuna ni mtu mnabeba, ni gentleman, kwa wanabeba wawili wanapeleka nje, baadaye watambeba wamrudishe ndani, watamsaidia kuoga, kula, kutawaza, kufanya kila kitu. Akiwa kwenye ile hali nikaja nikapokea picha kwenye simu yangu. Sasa kwa mazingira ya kwetu kule Chanika mtandao bado ulikuwa chini, kwa hiyo hazifunguki. By then sisi tulikuwa bado kituo ninachofanya nacho kazi tulikuwa tumeishi Kiwandani mle airport. Kutoka Chanika nikija airport pale ndo kuna mtandao, message zitafunguka, utaweza kutumia network kwenye simu. Kwa hiyo picha zikafunguka, ni picha za wazi za mume wangu. Nikasema hapana, nina nguvu ya ziada msiba. Namshukuru Mungu. Nikachukua ile namba, nikachati na aliyezituma, tukachati vizuri. Wakati wa ajali ya simu iliibiwa. Tulikuja kliniki Muhimbili, tunarudi tukapita Pugu Tigo Buguruni pale. Tukatengeneza ile laini. Wakamuuliza huyu nani wako? Mke wangu. Kwa ile laini nikaipewa mimi. Usiweke kwenye simu mpaka saa 2 usiku. Saa 2 usiku nikaiweka kwenye kiswaswadu. Ikakataa kufunguka. Lakini nilikuwa naitaka kwa sababu zangu ili nimpate yule mtu. Kwa hiyo kutengenezwa nikamshukuru Mungu. Baadaye nikawa nakuja Muhimbili kwa ajili yake. Siku niliyotoka kule porini na kuja hivi mjini, nikamaliza shughuli zangu nikapita Tigo. Nikamkuta yule kijana aliyetengeneza akanikumbuka. Nikamwambia hii kwenye simu inadai kodi. Kwa akaiweka kodi ikafunguka. Nikapata kwa kufanya kazi yangu nzuri. Kwa hiyo nikamtafuta yule aliyetuma zile message, tukachati sana sana tu. Mpaka mwisho nakumbuka alinitumia message akaniambia usijifanye mjanja, unajua kuwapa watu mimba na kuondoka. Huo ni mwanzo. Nikamuuliza kwa nini umemwambia mke wangu? Tungemalizana. Basi nakupigia pokea. Njia nzima mpaka nafika Chanika nilikuwa napiga ile simu haipokelewi. Ila Mungu ana makusudi yake unajua. Ndio fika nyumbani. Nikawatoa watoto nje tukabaki peke yetu ndani. Nikaipiga ile namba nikamwambia ongea na huyu mtu. Bahati nzuri ile namba ikapokea. Lakini hakuongea mtu mzima, akaongea mtoto. Ndio akauliza kwa nini ameongea mtoto, mbona ni mtoto? Kwa yule mtu kule akaikata. Ndio nikamwonyesha message zilizo kwenye simu yangu. Akakataa. Nikamwambia haya ndio mambo ulikuwa unafanya behind me. Natamani hawa watu waje humu ndani ili wasaidiane na mimi haya ninayoendelea nayo. Siku zikaenda. Sasa alipokuja kupata ile partial recovery akawa mtu wa kuinuka wa kufanyaje, akaanzisha mahusiano yake. Mwanzo sikujua, baadaye sasa ukatoka alfajiri ukaja kazini, ukirudi nyumbani he's not there. Ukiuliza watoto wanakuambia yuko duka la dawa. Kwa maisha yakaenda ya hivyo ya hivyo, sikuwa najua chochote. Nilikuja kujua, unasema usishike simu ya mume wako. Mimi nashika. Mimi nashika. Na ninaipekua. Bahati nzuri nimeingia WhatsApp nikakuta picture profile ya binti ndio kule anakushinda duka la dawa. So these people are chatting, lakini chat zote zime. Kwa mimi nikatuma message alo. Yule hakujibu. Nikafuta message yangu. Alfajiri nilipoamka nikaangalia ilijibiwa haikujibiwa. Nikaacha simu ya watu. Sasa ile ilitupeleka vibaya kwa sababu ni mazingira tunayoishi na ilituvuruga kwa sababu binti yangu mimi ni mtoto miaka 13 sasa, lakini ni mkubwa, anataka kulingana na huyu binti hapa huyu, lakini ni katoto. Kwa hiyo sasa anatuma age mate wamwitie marafiki, wamwitie yule binti. Kile kilinivuruga na sikukipenda. Nilimwambia mimi umeshindwa kuniheshimu. Sasa usihamie kwa mtoto wangu, sababu huyu ni binti, hajui chochote. Kesho hawa anacheza nao watakuja kusema yule anayetembea na baba yake fulani. No way. Kwa lile tulivurugana nalo sana. Na by then mimi haya sikuyajua. Nilikuja kuyajua naondoka kwenda kozi.
Ni condition unapoondoka kwenda kozi sasa hivi wafanye screening kwa ajili ya nature ya mazoezi.
Lazima upime.
Kwa hiyo kijana aliyenipima tunataniana, tumezoeana, akaniambia mbona majibu yako hivyo, nikamwambia usinitanie. Tukainuka tukaenda wote maabara. Tukarudia kupima the same. Sikupata jibu na low pressure, lakini siku ile nilireact. Akaniambia nipumzishe, nikamwambia hapana. Niliporudi nyumbani nikamweleza. It was just as normal. Sasa nipita hapa nikwambia bwana habari yako? Safi bwana, za siku nzuri, end of the story. Unielewa? Sasa ndo nikaanza kupata ku reflect back, inawezekana mwenzangu baada ya kupata ajali Muhimbili, mara unapima hiki, mara unapima hiki, wakati unaenda kwenye procedure, ameingia kwenye procedure mara tatu. Umeona? Ile ya kwanza ya evacuate baada ya ajali, tukaja tukarudi, wakamweka vyuma vingine kwenye mkono, tukarudi, wakamtoa vyuma vya mguuni, wakamweka tena vyuma. Kwa hiyo nikasuspect huenda huyu mwenzangu hizi taarifa aliambiwa. Na pale kwenye kwanza operation na nini na nini, si contact za daktari na mgonjwa, wewe ndugu huko nje. Kwa inawezekana walimuuliza mke wako anajua, akajibu hapana. Anajulishwa? Hapana. Umeona? Au aliulizwa mke wako anajua, akajibu ndio, I don't know. So baada ya pale ndo alikuja akawa na gradual behavior change. Kwa anakunywa pombe, lakini ndo ikawa sasa ni pombe ya kupindukia. Kwa hiyo ndo tukaanza sasa, yani ni vurugu ya moja kwa moja. Nimeondoka mimi nimeenda kozi, nimerudi miezi 4 niliporudi hapa, bahati mbaya au bahati nzuri mimi nimeenda kuanzia dawa Tabora. Sasa fikiria nimepima alafu naondoka nyumbani. Nimeenda kuanzia dawa Tabora. Fikiria hayo